Anaenda hivyo, anaenda mpole pole kwa sababu amekunywa hiyo pombe, lakini anasema we hawezi kunywa pombe hiyo.
On the day of his impending death, Mwai wandered outside in fear, avoiding telling his wife Immaculate and his family the truth about having consumed that alcohol, hoping to escape the fate that awaited him like his peers, unaware that death was knocking at his door.
Hiyo wakati wa kutuma hiyo pesa wakiwekwa kwa miruke, wakakuwa na uchungu sana.
And thus he lost his beloved, leaving Immaculate with the heavy burden of supporting a family now placed on Immaculate's shoulders.
Hao wengine brother yangu walikuwa huko wamekunja, wakaniambia ameaga. Tukakunja kwa mboma. Hiyo mambo yake ikaishia hapo. Familia ya hii mboma ama ya hii mboma yetu yote, hakuna mtu anatushughulikia. Ni mimi peke yangu na watoto wangu.
But this family fears for another tragedy. The first child of the family indulges in alcohol taking, despite the taunting experience of what illicit alcohol can result to.
Mimi nakunywanga.
Githai believes that this was a merely misfortune, but people, especially the youth, should be cautious and vigilant about the alcohol they consume, particularly when it is sold at a low price.
Unajua kuna zile pombe huanga zimedhibitiwa, zenye zimekubaliwa kuuzwa. Sasa hii yenye iliua watu, juu mwenyewe alikuwa anatengeneza pombe, hana license ya kutengeneza pombe. Kitu ya kwanza. Hii pombe ilikuwa inatengenezwa nyumbani. Si ile pombe kuna kuanga na madaktari wa kupima, inapimwa inaonekana kama imekubaliwa kukunywa na watu. So hii ni pombe ilikuwa kwa pombe haramu. Sasa kama ingekuwa ni hii pombe ingine yenye imekubaliwa, hiyo sijaisikia pombe imeua mtu.
In another homestead a few kilometers away is Francis Njogu's home. Njogu is a widower who lost his wife, Alice Wanjiru Njogu, in the tragic ordeal.
Ndoka na ngari ngikora nĩ bingo arobo macuka nĩ atumia. Mũrĩkĩrĩria ũcio nĩ gũtwara Kĩrũgũya. Akinya Kĩrũgũya no gũkua akuire.
The chronology of the fateful day remains vivid to Francis Njogu. The gap of having a partner to support remains open without anyone to fill it, and no one has the ability actually to fill it.
Na mũndũ aikie bakorwo bena ũru mũno. Tondũ ndingĩthiĩ nakũ kana thiĩ nakũ ngĩũka no nginya nyingĩre riko. Gĩtakĩrĩ na mũndũ wa kũndugĩra. Ndĩkia kũruga ndigũikio nĩ ng'aragu.
These two brothers, though not related by blood, were close friends, Francis Njogu and Peter Ndama Moiru. When Ndama saw his friend recounting the death of his wife, he moved closer to support his friend. Pete still held on to memories of that tragic day. The wives of these two men were so very close friends. On the day of the incident, the wife to Ndama called on Alice Wanjiru Njogu to share the alcohol she had purchased from California.
Siku hiyo walikuwa pamoja na bibi ya huyu na wakashinda mchana mzima wakinywa pombe.
None of them knew they were calling death, and within 24 hours they would no longer be alive.
Na tukiamka asubuhi, yeye alienda. Kwa vile tukaanzisha kufikiria tutasaidiana na vipi kivipi.
Ndama's son joins in the conversation, taking us through the fateful day, how he tried to persuade his mother to go to the hospital, but she ignored him, dying on the bed.
Akiambia apeleke hospitali, yeye anakataa. Hata huyu madhe huyu alienda huyu mama, kwa sababu tulikuwa tunamwambia tumpeleke hospitali akakataa, alikuwa anapatia huyu chupa ndio sisi tusijue, ama anatumana ingine, kwa sababu je, unajua ilikuwa huko kwa mandisi huko.
The death of their loved ones has changed these men. These events of death left them with no choice but to decide to stop drinking alcohol and condemn the habit of alcohol consumption.
Nisema hapana kunywa tena.
Na sisi tumewacha pombe na pamoja na huyu mzee.
Netigacoke Atigacoke.
The California liquor left Kangai village with the scar of graves in every homestead. If you visit this village, one thing is clear: crosses all bearing the date, the 5th of February, the year 2024. As